Isizidi miaka 35 kama hujaolewa.
Jamani, jamani, sasa kama mtu hajapata
Fanya ufanyavyo,
labda ni kibiolojia zaidi kwamba yule mtoto ambaye atakayekuja kuzaliwa ukiwa na miaka 36, 37, 40, lakini yaani huwa tunaanza kuona kuanzia 25 hapo ndo kale ka pressure kandoa kanaanza kuja mpaka pale 30.
maana
Na mtu ambaye na uhakika amefikisha 30 na 31 kwa mdada, yani kuna kitu anaanza kukiona kwamba mbona kama kuna kitu mimi ambaye ni siko sawa.
Kwanza saikolojia yake inaanza kuharibika kuona kwamba mbona nimekimbiza muda mrefu sana hivi.
Ehe, ehe. Au labda nizae tu nitafute kwanza mtoto afu nitakuja kuolewa huko mbeleni.
Kulingana na alafu ndo niendelee na
Mhm.
kulingana na hivyo alivyosema wataalamu hapa kwamba isipite kabla ya miaka 35, maanake ndio umri ambao unashauriwa, sio kwamba unatakiwa, unashauriwa kuamini kwamba miaka 20 hadi 30 ndio kipindi ambacho kipindi kizuri cha ushikaji mimba kulingana na maandiko ambayo yale ya wataalamu nimeyasoma, lakini pia wakasema kwamba ikifika zaidi ya hapo maana yake kuna uwezekano mdogo sana kwa sababu wewe unakuwa umri umeenda, kupungua kwa uwezo wa wewe kushika mimba na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo inaweza ikawa sababu, unaona, ubora wako wa mayai ambao unaweza inaweza ukawa umepungua.
Mhm.
Kwa hiyo hatari ya baadhi ya watu kupata ujauzito inaweza ikawa changamoto pale ambapo miaka inakuwa imezidi hapo.
Mm. Mm.
Kwa bila shaka ni kuzingatia, umeshauriwa, haujatakiwa.
Mhm. Mm. Umeshauriwa na ndio maana unakuta mtu sasa anakuwa na pressure kwamba sasa mimi hapa inabidi tu nitafute tu kamtoto alafu unaweza kuja kuolewa tu huko mbeleni.
Mbona kama inabidi tu sasa.
Unaona? Kwa hiyo ni kuanzia ile 25 mpaka 30 Hamza, kunakuwa kuna pressure kubwa sana ya kusema kwamba naolewa lini, nitampata lini, nitazaa lini, unaona?
Pressure ni kubwa. Nitampata lini, itakuwaje? Kwa hiyo.
Kwa